Karibuni tena katika channel yetu ya SecurityToLife, na leo utakuwa nami Baraka Joseph katika kipindi cha leo, na tutaenda kujifunza namna ya kuongeza security zaidi katika email ya account yako ya Google. Kivipi? Kwamba watu wengi wanakuwa na email account yao, lakini pia mtu mwingine anaweza akawa anajua password ya email yako, akaweza kuingia kwenye account yako na akafanya kitu ambacho wewe kikawa na madhara kwako. Sasa ili kuzuia namna hiyo, kuna namna ya kuongeza security. Njia ya kwanza unaweza kutumia two-step verification, na njia ya pili unaweza kutumia unaalau kwa kutumia simu yako ya mkononi. Sasa tuende tukaangalie namna gani unaweza kuongeza security katika email account yako. Tutaenda natumia Google Chrome kama browser. Sasa nikishatumia Google Chrome, andika Google account, Google account. Ukishaingia katika Google account, ingia katika link yako ya kwanza hapa. Ukiingia katika link yako ya kwanza hapa, nimefungua kwa kutumia new tab. Itaniambia karibu. Jina hii ni email yangu ambayo natumia ambayo inaitwa demo mode, na hii email nayoitumia hapa nimeshaitengeneza. Najua unajua kutengeneza account yako ya email. Sasa mimi naenda kwenye panel ya security hapa. Nikiingia kwenye security, kuna panel mbalimbali au segment mbalimbali katika hii panel ya security. Sasa kitu ninachoenda hapa, naenda kwenye sign in to Google, sign in to Google, hii panel hii. Hapa utakuta kuna namna mbili, kuna kutumia simu yako kwa kusign in au utatumia two-step verification. Kwa leo ngoja nikuonyeshe namna ya kutumia two step verification. Nitakliki hapo, utaingia. Nikishaingia nitakwenda kwenye get started. Nikishaingia get started hapo, nitaambiwa niweke password ya email account yangu. Nitaiweka password ya email account yangu, then nita login. Nikishaingia nitaambiwa nithibitishe namba yangu ya simu. Sasa hapa utaweka namba yako ya simu hapa. Sasa na mimi ni namba yangu ya simu, na wewe utaweka namba yako ya simu hapo kuthibitisha. Baada ya hapo nitaalau hapo kwamba nataka nitumiwe verification code hii hapo kwa kutumia text message au kwa kutumia namba ya simu. Basi mimi nimeweka kutumia text message hapo. Kwa hiyo na go ahead. Nikishaenda hapo nitaambiwa niweke verification code, ambayo hiyo verification code tayari nimeshatumia kwenye simu yangu hapa. Basi nikishaiweka nitakuwa allowed kuingia humu. Verification code yangu hii ni G55953537474. Basi nikisha go ahead hapo tayari nakuwa nime turn on hiyo step ya verification kwa kutumia two step verification code. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kuongeza security katika akaunti yako ya Google. Tumeweza kuangalia kwa kutumia text message jinsi ya kuallow two step verification. Sasa tunaweza tukaangalia jinsi ya kuallow step verification kwa kutumia phone. Yani wanakupigia simu then unaandika kodi ambayo watakusemea pale. Baada ya kuclick kwenye phone una go ahead pale kama kawaida. Baada ya ku go ahead unasubiri verification code kwa kutumia simu namba ambayo watakutumia. Hapa kuna simu inaita Google, nikipokea utasikia wakiongea.
Thank you for using Google Phone Verification. Remember, you should not share this code with anyone else, and no one from Google will ever ask for this code. Your
4 5 8 2 7 0, anarudia
8 2 7 0. Again, your code is 4 5 8 2 7 0.
5.
Goodbye.
Kwa hiyo imeisha, nikigo ahead hapo basi nakuwa nimesha verify. Kwa hiyo niki turn on, kwa hiyo two step verification inakuwa tayari zimeshakuwa turn on. Kwa hiyo nikitaka kuzima nitazima hapa. Kwa hiyo ndio namna ya kwanza ya kutumia two step verification kwa kutokuruhusu mtu anayejua password yako kuweza kuingia mpaka wewe umruhusu. Asante kwa kutazama, karibu kwa video zinazokuja. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kukomenti. Asante.